Kwa majina anaitwa Bwana Saidi Shabani Kibama, ni mkazi wa Singida, wilaya ya Mkalama, kijiji cha Tumuli, kata Tumuli. Nilikuja hapa kumchangia mwanangu figo Khaira Saidi Shabani. Kweli nashukuru huduma zimefanyika vizuri, tunashukuru sana kwa ushirikiano, huduma ametuhudumia vizuri. Najisikia vizuri kumchangia mwanangu figo ili aondokane na habari ya kuingia dialysis. Kwanza alikuwa ni mwanafunzi wa form 2, ili naye atimize ndoto zake akasome, ikiwezekana kesho ya kesho ya dokta, basi aje wasaidie watu wengine. Kweli mimi najisikia vizuri sana sana, zaidi ya sana. Nawashukuru wote wadau waliotufadhili, basi tunawashukuru pamoja na serikali kuu kwa jumla. Kweli kwa natoa wito kwa watu wengine kwamba kuchangia figo ni jambo la kawaida, wasiogope. Ushirikiano uko mzuri hospitali, madaktari wako vizuri, wahudumu wako vizuri sana. Kweli wasema tu watu wahamasike, wasio na imani potovu kwamba labda mtu anapougua figo anapeleka kwenye imani zingine tofauti. Ni hapana, ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, basi wajitolee kuwachangia ndugu zao figo. Nashukuru sana, asanteni sana kwa ushirikiano wenu, nashukuru sana kwa wema wenu.
Kwa majina naitwa Elimringi Charles Tarimo, ni mkazi wa mjini Arusha. Nimekuja hapa hospitali ya Mloganzila kwa jukumu moja tu, kwa ajili ya kumsaidia mamangu figo, kwa sababu amefanya huduma ya kusafishwa damu kwa muda mrefu na ni gharama kubwa sana. Tulifanyiwa operation siku ya Alhamisi. Nilikuwa napenda kuishukuru serikali kwa kusomesha wataalamu wa upandikizaji figo hapa hapa nchini badala ya kutoka nchi ya nchi na kwenda nchi za mbali. Kutoka hapa kwenda nchi za nje gharama inakuwa ni kubwa zaidi. Hivyo tunashukuru sana serikali. Vile vile napenda kushukuru uongozi wa Mloganzila pamoja na wauguzi wote waliotusaidia kufanikisha zoezi hili na tumemaliza kwa salama, na leo naruhusiwa kurudi nyumbani nikiwa na afya njema.